Ni baada ya birthday party ya mtoto wa Shani Bebe Star, pilika pilika za hapa na pale. Tumefikia tamati za kuifunga birthday party. Na kwaje mzee?
Salama brother.
Kama kaa.
Namshukuru Mungu.
Kwanza nikupe hongera bwana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante tena.
Sawa, nishaongea na shemeji yangu hapo ambaye ni Shani Bebe Star, ametuambia siku ya leo mtoto Bienvenu ametimiza mwaka mmoja. Sawa? Na wewe kama baba unajisikiaje kumwona kijana wako ameufunga mwaka mmoja siku ya leo?
Mimi najisikia faraja sana kwa sababu kati ya watoto ambao tulikuwa tunawasubiria kwa hamu kubwa, mimi na mama yake ni Bienve. Kwa najisikia faraja sana, na kipindi hichi anataka kukaribia kufikisha mwaka mmoja, aliumwa sana. Kwa na faraja sana na furaha sana kwa sababu ametimiza mwaka mmoja tena, alikuwa sasa hivi ni mzima na ni kwa amani, na nimefurahi ndugu zangu wamekuja kwa sababu sherehe tuliyoifanya ni watoto wenzake, hatukufanya sherehe ile kwamba tualike watu wazuri. Unajua Bienvenu hapa anapoishi ni kwa mazina yake Bienve. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni wa dini sana, kwa hiyo inatakiwa tufanye kidini, japo tunalazimisha kisanii, lakini ni mtu wa dini sana. Kwa hiyo tumefanya kwenye kidini sana. Ya, kwa hiyo ndugu zangu, mashabiki zangu wasijue mbona nimefanya kiyeye tu, sijakaribisha watu wengine, watu wanisamee kwa sababu niko kwenye kisingi cha kumridhisha kakaangu ambaye namheshimu sana.
Okay.
Ya.
Neno special kwa mama mtoto wako siku ya leo, siku ambayo mtoto wenu amefikisha umri wa mwaka mmoja. Neno lolote special kwake?
Kikubwa na waheshimu wake zangu wote na nawapenda, na cha kumwambia yeye aendelee kumpenda Bienve kwa sababu ni mtoto ambaye baba yake anampenda, kwa hiyo naye ampende kama baba yake anavyompenda.
Okay.
Ya, hilo tu litamsaidia.
Okay.
Ya.
Na natamani kujua pia kwa sababu palipo mafanikio pana changamoto, sawa? Na kuna changamoto yoyote ile ambayo umeiona mwanzo wa shughuli mpaka hapa tamati?
Changamoto kubwa mimi kwanza nilikuwa nataka familia yangu nzima iwepo hapa. Kwa hiyo kuna wengine sijawaona kama wake zangu wengine, kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo mimi naiona ambayo imenisumbua kichwa changu, kwa sababu mimi nataka vitu kwa amani. Ingali kwamba unajua sijui yani wabembe tunakuwa na vile vitu vya kukariri, sasa vinakuwa vinatusumbua sana. Lakini namshukuru Mungu walishirikiana kwa kile kidogo chao. Watoto na kama unavyoona Junior yuko hapa, Welongo yuko hapa, Bienve mwenyewe yuko hapa, sema dadao ndo hajaja. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuja kushiriki. Yeah.
Wewe umejifunza nini baada ya wake zako, namaanisha mke wako kwanza, lakini pia mzazi mwenzako ambaye ni Adija kutokushiriki kwenye birthday party ya mtoto wa Shani Bebe Star?
Ubembe umewasumbua. Ya, na ubembe sana na mashauri ya watu wanakuwa wanasumbua sana wake zangu. Kwa hiyo niseme tu hicho ndio kinasumbua. Yeah.
Sawa, jambo lingine ambalo natamani kulijua, Nyago ni msanii, sawa? Na Nyago kama ni msanii, inatakiwa hata birthday party yake ipite kisanii, japo umedai kuwa hapa ulipo ni kwa mtu amekaa kama mchungaji sana, ni kaka yetu, ni blaza yetu, tunamheshimu, sawa. Lakini Nyago amejaribu kuwahalika baadhi ya wasanii ambao, maana hapa nimemwona Pilato, okay, ni msanii. Ulijaribu kuwaalika wasanii na hawakufika, au umefanya tu kindugundugu nini, haujamwalika msanii yeyote?
Sijalika msanii yote, sije kalaumu mtu. Sijalika wasanii na kwa nini siwaliki? Kwa sababu nilipenda ifanye kifamilia, kwa sababu unajua wasanii leo watakuja na nguo za kuja kushindishana hapa. Sababu atakuja amekuvalia katakeza, sasa atakuja kuangalia hapa, vipengele brother, na unajua mimi namheshimu sana kakaangu, kwa hiyo natakaga nimridhishe asinune wala nini. Kwa hiyo nimefanya kifamilia zaidi. Na Pilato kama amefika, unajua Pilato yeye ni familia, ni Kiru Ibisoshi. Kwa hiyo Pilato lazima afike, Aiza amefika. Sema ambao amefika ni Zuu, ila Bobo mdao jioni kwa amefika. Sema tunajua Zuu. Sio wewe mwenyewe unaelewa.
Wivu mwingi.
Sasa kwa hiyo kikubwa ambaye
Haujaongea wewe, mimi ndo nimeongea wivu nyingi. Nini sababu ya Dogo Zuu kutokufika ambao unahisi wewe?
mimi najua Zuu kwenye familia mara mbili. Kwa hiyo amechukua vyote amemind. Kwa hiyo siwezi nikasema niongee nini niache nini. Kwa hiyo tuvumilie kwa hilo ambalo limetokea tu. Kwa hiyo kikubwa namshukuru Mungu kwa sababu na yeye alitoa support kwa mtoto wake Bienve. Lakini amemsupport, tuseme sema tu anataka kuonekana kwenye shughuli. Yes. Lakini amemsupport.
Poa. Na kwa kumalizia, tunajua Kirui mlikuwa mpo kwenye mchakato wa kuachia magoma, lakini pia shughuli ya msiba wa kaka yetu ambaye ni Pepsi kutuacha ni kama ilikuja kusambua au kuvuruga ratiba ambayo mlikuwa mmeiweka na kufanya All Stars ya kumwenzi, kuachia audio pamoja na video pia. Sawa. Kwenye video, by the way video ilienda sana K5 ndani ya muda mfupi, sawa. Lakini baadhi ya watu walianza kudai kuwa huyu mshikaji anatumia misiba kama promotion, anatumia misiba kama sehemu ya kujipatia viewers, sawa. Hii unaiongeleaje? Na lakini pia uongee neno lolote la kuambia mashabiki wa Kirui kuhusiana na project, kama kuna kazi yoyote ambayo itakuja kudondoka hivi punde.
Mimi kikubwa kwanza namshukurugi Mungu tu.
Okay.
Amenipa upeo wa kuishi kwa ndugu zangu kwa muda mrefu. Yaani nikisema kuishi kwa ndugu zangu, na maana ndugu zangu mimi nikifanya kitu chochote lazima wajue. Kwani wangapi wanaposti misiba na wapati viewers?
Kwa kama mimi napata viewers, ina maana watu wanaweka masikio yao kunisikiliza mimi na wanajua ukubwa wa Pepsi aliyokuwa nao. Kwa kwenye msiba wa Pepsi lazima watu tu wamtizame Pepsi kwa sababu ni mtu mkubwa na alikuwa na jina lake. Lakini kingine kikubwa cha kuambia mashabiki zetu wa Kiru Bisoshi wakae suni, Dogo Zuu na Shani wamshaza kuachia kionjo chao cha ngoma yao. Kwa hiyo hivi karibuni Shani na Dogo Zuu wataachia kazi yao. Ndio kikubwa cha kuambia.
Okay.
Yeah.
Mimi nakushukuru sana kwa muda wako bwana.
Asante sana brother.
Shemeji, mambo vipi?
Poa.
Tushaongea lakini natamani uongee neno lolote special kwa ajili ya mume wako siku ya leo.
Nampenda sana na namshukuru kwa alichomfanyia mwanangu.
Okay.
Yeah.
Asante.
Okay.
Makeup yenu naipenda sana.
Nashukuru sana.
Natamani mfike mbinguni.
Tafika.
Au sio?
Eh.
Asante sana kwa ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote zilipo, ili tu kukufikishia mwako kiganjani. Una mtazamo gani hapo sehemu ya comment kuhusiana na yote ambayo Nyago aliyaongea, lakini pia ujumbe ambao Shany Baby Star amemfikishia mume wake hapa Alobo Vibes TV? Ongea neno lolote ikiwa kapo hii unaikumbatia na mikono miwili. Tunawapenda sana. Bye bye.